Visa vya wizi wa mifugo maeneo ya Mau vimesababisha vita vya kikabila kati ya jamii ya Masai na Kipsigis. Kamila Akech na taarifa hiyo.
Wakazi wa Narok walifanya sherehe baada ya kurejeshwa kwa hali ya utulivu katika maeneo hayo ambamo watu wanne walifariki na wengine kupoteza mamilioni ya mali. Tukio lililomfanya kamishna wa maeneo hayo kuanzisha miradi ya msako ya nyumba hadi nyumba ili kudhibiti uuzaji na unywaji wa pombe.
Mwende door to door kwa hiyo wakorogaji, sababu wao kina mama ndio wanajua uchungu ya hiyo. Watu wengine pia hata hawawezi somesha watoto sababu pesa yote inaenda chang'aa.
Kuvunjika kwa ndoa na uharibifu wa boma ukiaminiwa kusababishwa na unywaji chang'aa, kina mama waliomba kushirikiana na serikali ya maeneo hayo kumaliza jambo hilo.
Watu wengine hata wameshindwa na maboma sababu huko wamekuwa zero kwa chang'aa. Ama namna gani? Kwa hivyo kina mama muamuke, msitusaidie, tuende door to door tumalize chang'aa katika area hii.
Hata hivyo, akina mama waliahidi kufanya chochote kukomesha wizi na unywaji wa pombe.
Kina mama tumeamua maneno ya pombe area hii yetu sisi tutasimamisha. Tutafanya chenye tunaweza ndio hii pombe iishe. Na kwa upande ya wizi, sisi wamama tena juu wenye wanatumiwa saa hii ni watoto wetu. Tumekasirika, tumesema hiyo maneno ikomeshwe mara moja.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Kamila Akech.